Digital. Uchaguzi mkuu wa mwaka 1975 ulivyomuweka Aboud Jumbe madarakani usiku wa Ijumaa ya Oktoba 24 mwaka 1975, ikiwa ni siku mbili baada ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 26, Rais wa Tanu Mwalimu Julius Nyerere alilihutubia taifa kwa njia ya redio na kuahidi kuwa ataendelea kuitumikia Tanzania na watu wake kwa kipindi kingine cha miaka 5 kama wananchi wengi wangempigia kura katika uchaguzi mkuu huo. Na kwa upande wa Zanzibari, Aboud Jumbe ambaye aliingia madarakani April mwaka 1972 kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Abeid Amani Karume kilichotokea Ijumaa April 7 mwaka 1972. Uchaguzi huu wa Oktoba 1975 ulikuwa ni wa kwanza kwake na ndio uliomweka madarakani. Mwalimu Nyerere katika hotuba yake alisema kwa mara ya nne Tanzania bara na mara ya tatu katika Zanzibari, vyama vya Tanu na Afro Shirazi vimempa heshima ya kumpendekeza jina lake na ili lipitishwe kuwa ndilo jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hotuba hiyo, Mwalimu Nyerere aliwaambia wananchi, kama mtakubali pendekezo hilo na mtakubali ikiwa wengi zaidi kati ya wapiga kura watasema ndio katika karatasi ya uchaguzi, basi nitaendelea kuitumikia nchi yangu na wananchi wenzangu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Hata hivyo alikumbusha, lakini mimi naweza kutamka tu kwamba niko tayari tena kutumikia nchi yangu na wananchi wenzangu, lakini wanaomchagua rais ni ninyi. Mwalimu Nyerere ambaye alianza hotuba yake kwa kuelezea umuhimu wa kuchagua viongozi wanaofaa na wenye uwezo kama ilivyokuwa katika ilani ya uchaguzi, alitoa rai maalum kwa Watanzania wote waliojiandikisha kufika kwenye vituo vya kupiga kura na kupiga kura. Siku moja kabla ya siku ya uchaguzi mkuu, makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Pius Msekwa kupitia matangazo ya redio aliwaasa wananchi wote waliojiandikisha kupiga kura wajitokeze kwa wingi kufanya hivyo. Msekwa alisema matokeo ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yangetangazwa rasmi Ijumaa Oktoba 31 katika mkutano wa hadhara kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Jumapili Oktoba 26 mwaka 1975 ilikuwa ndio siku ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu huo na kumchagua rais wa bunge na madiwani. Mamilioni ya Watanzania walijitokeza kupiga kura kote nchini. Wakati Tanzania bara wakishiriki uchaguzi huo, kwa upande wa Zanzibari walishiriki katika kumchagua rais peke yake. Kutokana na wananchi kufika mapema kwenye vituo vya kupiga kura, kuwapo kwa vyumba vingi vya kupigia kura katika kila kituo, pamoja na kukamilika kwa vifaa kwenye vituo vingi, hadi alasiri ya siku hiyo ya uchaguzi wananchi wengi walikuwa wameshapiga kura zao. Hata hivyo, wapiga kura waliofika mapema asubuhi vituoni walilalamika kuwa kulikuwa na ucheleweshwaji wa vifaa na kuwafanya wasubiri kwa muda mrefu. Mwalimu Nyerere alikuwa miongoni mwa wananchi waliopiga kura zao kwenye kituo cha shule ya msingi Msasani. Baada ya kupiga kura yake, alitembelea baadhi ya vituo vilivyokuwepo katika wilaya ya Temeke, Ilala pamoja na Kinondoni mkoani Dar es Salaam na Kibaha mkoani Pwani. Huko visiwani Unguja na Pemba, makamu wa kwanza wa rais Jumbe alikuwa miongoni mwa maelfu ya wapiga kura walioshiriki katika uchaguzi wa rais. Baada ya kupiga kura yake, naye alivitembelea vituo mbalimbali vya uchaguzi mjini Zanzibari. Matokeo kwa upande wa wabunge yalianza kumiminika Oktoba 27 kwenye ofisi za bunge mjini Dar es Salaam kutoka majimbo mbalimbali ya uchaguzi. Endelea kufuatilia makala hizi za kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Tunakufahamisha makala mbalimbali za chaguzi zilizopita, na inayofuata tutawasoma vigogo walioshinda na walioangushwa katika uchaguzi huo. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Mwananchi Digital.